Unajua ni mbaya sana. Mzazi, mtoto anatoka nyumbani asubuhi, anafika shule, unasikia mtoto amekufa. Then the school cannot give you a tangible information about what caused the death of that child. Ni mbaya sana. Mtoto anakufa pale Moi Primary, mzazi ana demand wamwambie ni nini imeua huyu mtoto, hapati jibu. Eh? Mtoto hakuwa mgonjwa, mtoto hakuwa ati ana ugonjwa anaanguka kama nini. My friend, walimu sasa mmeanza kutuchezea, eh? Corporal punishment kama ilikuwa corporal punishment zilitolewa kwa mashule, eh? Katiba ya Kenya hairuhusu mambo ya corporal punishment kwa watoto, na kama bado inafanyika then ule mwalimu lazima achukuliwe kisheria. Unajua sheria ya watoto ni sheria mbaya sana. Unajua watu wana assume, but sheria ya watoto ni sheria ambayo inaweza kukufunga vibaya sana. So hawa walimu is high time lazima wasome sheria ya watoto, that Children Act either 201, 209 ama 2011. So many hiyo Children Act kwa sababu itakuweka jela tu bure, eh? Kuzaa si kazi rahisi. Mtoto amelelewa mpaka amefika hiyo kiwango, alafu anakuja tu anakufa just like that indefinitely tu anakufa tu, alafu hamwezi explain. You have to explain, you have to tell the parent what happened, eh? Hawezi kufa tu hivyo. Mnaanza kutuambia stori zingine za Ekaya Apunwazi nini nini, hiyo mchezo hatutakubali. Just put yourself in that share huyo mzazi. Kama ule wewe ule mtoto angekuwa wako ungefanya aje? Eh? Nataka kuambia ule mzazi itabidi you need to seek legal intervention kwa hiyo shule. Eh? You need to sue that school, wakuambie mtoto alikufa aje. Eh? Mtoto hawezi toka nyumbani mzima alafu unapigiwa simu ati amekufa. Walimu lazima mkuwe very careful, kwa sababu walimu tunawachukulia kama nurses. Eh? You are the custodian. Watoto wakiwa pale shule, nyinyi ndio yafaa mwalinde, si kuhusika kwa vifo zao. So mimi nataka kuhimiza ule mzazi, kama shule haitapeana tangible explanation about what caused the death of that infant, ule mtoto, then you need to take that legal intervention. Tafuta lawyer wa watoto, tafuta watu wanahusika na idara ya watoto, watakusaidia kufile case, kusue ile shule, watakucompensate kwa sababu kuzaa mtoto si kazi rahisi. You must be compensated kwa sababu kama huwezi explain ni nini iliua mtu, then you have no any other option other than to sue them. Shule ya Moi ni nzuri sana, lakini sasa tunashangaa watu walikuwa wapi na hakuna mtu anajitokeza kutupea information. That's very bad. So Moi Primary you need to style up na shule zingine na walimu wengine, ma principals. Your principals wewe ndio the head of that school. Lazima kila kitu inatokea kwa shule ukuwe aware. Eh, lakini kama mnataka kucheza chini ya carpet, hiyo kitu haitafanyika.